Wa Ink Media, niko hapa katika kijiwe cha kusoma magazeti. Nataka nipige story na mashabiki wa Chanika kijiwe Nongwa, waniambie namna gani ambavyo wanautazama usajili wa klabu ya Simba pamoja na Yanga, lakini pia tayari kombe la shirikisho la Azam Sports Federation limeanza. Tumeona Yanga akimkandamiza Housing goli 5-1, lakini jana Simba Sports Club naye akimkandamiza Tembo FC magoli 4-0. Niko na mshabiki ataniambia hapa yeye ni shabiki wa timu gani, lakini ataenda kuniambia yeye anatazamaje usajili wa klabu hizi mbili katika dirisha hili dogo. Mzee wangu, habari za asubuhi?
Nzuri tu, salama za kazi.
Tuko vizuri.
Mimi naitwa Bala.
Naam.
Ni mshabiki wa Dar es Salaam Young Africa.
Ndio.
Kuhusu okay.
Sogea kidogo.
Angalia kamera. Nikiongelea transfer window, usajili dirisha dogo, bado hatuwezi kutoa mawazo kwamba umeclick au bado, kwa sababu haujaanza kuchanganya mpaka timu zicheze, mpaka ligi ya kesho Jumaa, yaani siku ya Ijumaa Yanga icheze na Simba icheze, tuone wale wachezaji walioingia kwenye transfer window wameperform vizuri au si wazuri. Huwezi kutoa mawazo sasa hivi kwa sababu bado ligi haijaanza, haijachanganya. Michuano ya Mapinduzi pamoja na michuano ya wachezaji wa Simba na juzi wachezaji Yanga FA, timu walizocheza nazo zile timu ya underdog. Huwezi kuisema Simba kama ni bora au Yanga bora. Zile timu bado hazijawa vizuri katika, yaani hazijawa bora. Kwanza hazijulikani, kwa mfano Tembo au wala Housing hatuwajui, ila Simba na Yanga wamecheza timu ambazo ni underdog. Kwa hiyo kuhusu usajili wa Yanga na Simba tutauona ukikliki kwenye ligi ikianza na michuano ya Klabu Bingwa Afrika. Ndio tutajua kama Yanga wamesajili watu bora na Simba wamesajili watu bora. Sasa hivi hatuwezi kutoa maoni yote.
Kwa dakika chache ambazo umemwona Fred pamoja na Job wakicheza, una maono gani kuhusu
Okay, Job wa Simba si mbaya, nimemwona mchezaji mzuri, lakini bado hajaperform mpaka tumpe muda acheze mechi 5 6 hivi ndio tujue ubora wake. Ile current form yake hatujaiona mpaka tuone acheze. Na kuhusu swala huyu huyu Gift Fred, huyu mchezaji mzuri sababu kwanza huyu Yanga amekuja muda kidogo. Amekuja muda kidogo, ila aliwekwa nje kwa ubora wa ile back four ya Yanga, Baka pale Nyeto. Ule ubora wao ndio umefanya ile Gift Fred akae nje. Lakini yule si mchezaji mbaya, apewe muda hata sababu yangu kwenye mchezo wa bingwa.
Fred Michael, mshambuliaji mpya wa Simba anatoka Zambia, unamwonaje?
Yule sijamwangalia, sijaangalia mpira, sijamwona ubora wake, lakini tutamuona kesho kutwa kwenye ligi, na pia mechi zinavyoendelea tutamuona. Sababu mchezaji huwezi kutoa nasaha zako au huwezi kujua kama ni bora mpaka ligi iendelee, mpaka ipite mechi 5 6. Huwezi kumjua mchezaji kwa mechi 2 3, hapana.
Mashabiki wa Simba wanawatania, wanasema mmemsajili bouncer Gaudes.
Ni kweli mchezaji yule ana uwezo, yaani ni mchezaji ambaye ana mwili mkubwa lakini ni bouncer. Yaani yule kama anakaa katikati pale anapiga cross, na Yanga walivyokuwa na mifumo yao, kwa sababu ya Mondo hatumii mawinga. Ile mifumo ya Yanga ile utatu wa Pacome, Azizi pamoja juu kwa yeye anaweza kufanya kitu. Mimi naona mchezaji mzuri kwa sababu hata Mayele alivyokuja ako click, alikaa kidogo ndo aka click. Kwa hiyo na yule nafikiri tumpe muda. Si mchezaji mbaya. Yanga kwa mfano yule Engineer Said ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, IQ yake ya kusajili zaidi ni kubwa zaidi. Hawezi kuwa mchezaji mbovu, ni mchezaji mzuri. Tumpe muda.
Nakushukuru sana.
Asante sana, shukuru sana. Kazi njema.
Poa poa.